Bwana Kindiki, mali ya watu wetu, ng'ombe zaidi ya 1,000 zimetoweka na zimeibiwa. Tunataka serikali ichukue hatua. Tafadhali inua ndege juu. Wafugaji wamejaribu, wameng'ang'ana, lakini hatua ambayo wanataka ile itasaidia, wanasema ndege iweze kuinuliwa juu, na hiyo ndio tumekutana hapa ili hiyo ndege iweze kuinuliwa juu. Bwana Kindiki, watu wetu waweze kupata usaidizi.
Kile kitu mimi ningeweza kusema leo ni kuambia Kithure Kindiki, kama vile anaendanga anafuata ngamia, ngamia zinaenda zinafuatiliwa, zinapatikana na zinaregeshwa. The same case wafanye na warudishe hizo ng'ombe za Wameru zimepotea, kwa sababu hii inaonyesha ukatili mkubwa sana wa hao wezi ambao wanaiba mifugo. Kwa sababu gani? Mifugo inaibiwa leo, watu wanaenda msituni kufuata, the following day bado mifugo inakujiwa. Hiyo ni kusema nini? Kwa sababu ng'ombe za Wameru watu wamezoea kuita ATM.
We have lost lives of our sons. We have lost lives of our husbands. We have lost lives of even young people who run after this cow, after this livestock when they are stolen. How much losses are we going to incur before the government becomes sensitive? Kindiki, to come out and hear the cry of the Meru community living in Isiolo who have lost not in just 1,000 that was stolen the other day, but thousands of cows which have been stolen.
Walipofika ile milima walikuwa wanahitaji ndege, na hii nchi yetu iko na rasilimali na iko na uwezo. Wanahitaji ndege moja tu isunguke iseme ng'ombe ndio wako hapa, GSU wapande mlima wakuja hapo waondoe wale ng'ombe. Hiyo ndege imekosa mpaka leo. Hapo hatufurahii watu wa Tigania West, tumeibiwa mali yetu 800 plus. Sio vizuri, hatufurahii. Tunaomba serikali iangalie kwa kina, tusaidiwe. Ni vipi wezi wanaweza kuja siku 3 kwa boma moja? Hiyo ni madharau.
Wakati umefika, Rais Mheshimiwa mpendwa, usikie ya kwamba sisi Watigania tunalia ya kwamba wale polisi mlituma Meru, wale ma PPO mlituma Eastern, hawa hawafanyi kazi yoyote.
Na nawasihi machifu wetu, mtu hawezi kutoka kule kilomita 100 akaja hapa akachukua ng'ombe bila kuwa na msaidizi hapa kwa ground. Lazima kuna agents wa majambazi ambao wanakuja saa zingine hata wanalala kati yetu, alafu asubuhi wanaenda na ng'ombe.